Mahakama Kuu imewapiga marufuku maafisa wa usalama dhidi ya kuficha nyuso zao wanapoendesha majukumu yao wakati wa maandamano. Badala yake, maafisa hao wametakiwa kujiweka wazi na kutambuliwa wanapoendesha kazi zao ili kuhakikisha uwajibikaji, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Kwenye uamuzi wake, Jaji Bahati Mwamuye amemwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi kuhakikisha maafisa wake wanaotumwa kazi ya maandamano hawafichi nyuso zao. Jaji Mwamuye pia akiwaagiza polisi wanaotumwa kukabiliana na waandamanaji kuhakikisha wanavalia beji iliyo na jina au nambari yao ya kazi kama njia mojawapo ya kuweza kuwatambua kwa urahisi. Kwenye kesi iliyowasilishwa na chama cha LSK kufuatia malalamishi ya maafisa bila utambulisho wanaoonekana wakati wa maandamano, mahakama pia imepiga marufuku polisi kuficha nambari ya usajili au kutumia magari yasiyo na nambari ya usajili wakati wa operesheni dhidi ya waandamanaji. LSK kwenye kesi yake wakidai kuwa polisi wanatishia kuwepo kwa uwazi wa utendakazi wao kwa kuwatuma polisi wasio na sare rasmi na wanajificha nyuso. LSK kwa maombi yake imeeleza mahakama kuwa itakuwa vigumu kuwachukulia hatua maafisa kama hawa endapo watahusika na uvunjaji wa sheria wanapowakabili waandamanaji. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tarehe 17 mwezi Septemba mwaka huu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.